Mtoto wa kwanza kati ya watoto wane wa Catherine Eugenia Finnegan Biden na Joseph Robinette Biden baba, Rais Joseph Robinette Biden mtoto alizaliwa Scranton, Pennsylvania, Novemba 20, 1942. Familia ya Biden ilihamia Claymont, Delaware mwaka 1953. Rais Biden alihudumu kwenye halmashauri ya kaunti ya New Castle baada ya kuhitimu shahada shule ya sheria ya Syracuse na chuo kikuu cha Delaware. Rais Biden alichaguliwa kwenye bunge la Senate la Marekani akiwa na umri wa miaka 29 na kuwa mmoja kati ya Wamarekani waliowahi kushika wadhifa huo wakiwa na umri mdogo sana katika historia ya taifa hilo. Mambo yaliharibika mara tu alipochaguliwa kwenye Seneti. Ajali mbaya ya gari ilichukua uhai wa mkewe Neilia pamoja na mwanaye wa kike Naomi, huku watoto wake wa kiume Hunter na Beau wakibaki na majeraha mabaya. Ili awe karibu na familia yake, Biden alianza kusafiri kila siku kutoka Wilmington kwenda Washington, kwanza kwa gari na baadaye kwa treni, mara tu baada ya kula kiapo cha useneta wa Marekani, hospitali pembeni ya wanawe wawili wa kiume wakiwa kitandani wanauguza majeraha. Alimwoa Jill Jacobs mwaka 1977 na wakapata mtoto wa kike Ashley mwaka 1980 na familia yao kukamilika tena. Biden alijaribu mara mbili na kushindwa kupeperusha bendera ya chama cha Democrat mwaka 1988 na mwaka 2008. Lakini mwaka 2008 aliteuliwa na Rais Barack Obama kuwa mgombea mwenza na akashikilia wadhifa huo kwa vipindi viwili kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2017. Akiwa makamu wa rais, alishirikiana na Rais Obama kuhakikisha sheria ya huduma ya afya inayohimilika inapitishwa, kutengeneza na kusimamia mpango wa kuhuisha uchumi wa Marekani katika kipindi kigumu cha mtikisiko wa uchumi duniani, pamoja na kuhuisha ushawishi wa Marekani nje ya mipaka. Akiwa mgombea wa chama cha Democrat mwaka 2020, Joe Biden alimteua Marekani mweusi Senator Kamala Harris kuwa mgombea mwenza. Rais Donald Trump, ambaye alidai uwepo wa wizi wa kura bila kuthibitisha na kujaribu kubadili matokeo ya uchaguzi, alipoteza uchaguzi kwa makamu wa rais Joe Biden katika moja ya chaguzi zilizowagawa watu katika historia ya Marekani. Waungaji mkono wa Trump walivamia jengo la Capitol, bunge la Congress lilipokutana kutambua ushindi wa Biden rasmi. Jengo hilo lilitakiwa kulindwa kwa masaa kadhaa kabla uchaguzi haujathibitishwa rasmi. Baada ya kuingia madarakani Januari 20, 2021, Biden alibadilisha sera za uongozi wa Trump katika kipindi cha wiki chache za kwanza za urais wake kwa kutoa amri na kuchukua hatua mbalimbali, hasa kwenye mambo ya uhamiaji, huduma ya afya na mazingira. Alipitisha sheria mbalimbali zikiwemo sheria ya kuheshimu ndoa ya mwaka 2022 inayotambua hata ndoa za kishoga, pamoja na sheria ya uwekezaji wa miundombinu na kazi ya mwaka 2021. Mwaka 2021 aliviondoa vikosi vya wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan na madaraka kurudi kwa Taliban. Sera za nje zilitawaliwa na mzozo wa Israel na Hamas ulioanza mwaka 2023, mzozo wa Urusi na Ukraine ulioanza mwaka 2022, pamoja na mahusiano ya Marekani na Uchina. Judge Ketanji Brown Jackson, mwanamke wa kwanza mweusi kuhudumu mahakama ya juu Marekani, aliteuliwa na rais. Sheria ya kwanza ya usalama katika umiliki wa bunduki kwa karibu miaka 30 ilitiwa sahihi na Biden. Zaidi ya hayo, Rais Biden alirudisha uongozi wa Marekani na kuimarisha mahusiano ya Marekani katika jukwaa la kimataifa. Ameimarisha NATO ambayo kwa sasa ni kubwa na ina nguvu kuliko kipindi chochote, na nguvu ya Marekani imetamalaki katika eneo la Indo-Pacific. Pia ameishawishi dunia kupinga vitendo vya Putin nchini Ukraine. Alikuwa makamu wa rais wa kwanza kwa rais mweusi na amekuwa rais mwenye makamu wa rais wa kwanza mwanamke mweusi. Rais Biden alionyesha nia ya kugombea urais kuwania muhula wa pili mwaka 2024, lakini kutokana na umri kuwa mkubwa sana alijitoa na kumuunga mkono makamu wa rais Kamala Harris.